Majina naitwa Pascal Emmanuel Malimi, mkazi wa Shinyanga. Nimechukuliwa na kampuni ya Sky kuja kufanya kazi katika mradi wa substation Lemgo ulioko Kisongo, nikiwa kama fundi katika upande wa steering na kufunga jumper. Nimefika pale nimefanya kazi kwa muda wa miezi 5, lakini nimelipwa miezi 3. Miezi miwili yote sijalipwa. Nikiwa kama mfanyakazi na wafanyakazi wenzangu, baada ya kuona kwamba tulipwi, tulianza kufuatilia hizi kazi, haya malipo yetu. Tumeenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya wa Arumeru, tukaenda kwa OCD tukatoa taarifa, tukaenda kwa ofisi ya mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa alichukua hatua, akaja akakamata wale wakandarasi wa ile kampuni ambayo ni kampuni mama, ambayo ni kampuni ya Inego ambayo ilimpa kazi kampuni ya Sky. Lakini kilichotokea baada ya kukamatwa, malipo hayajafanyika, na baada ya hapo ile kampuni mama ilirudi na kuanza kuendelea na kazi na wafanyakazi wengine. Cha ajabu, tulipojaribu kumfuatia kwa mkuu wa mkoa alituambia kwamba hilo swala lipo TAKUKURU na TANESCO. Kwa hiyo tujaribu kuongea na TANESCO. Tumeenda TANESCO, majibu ambayo tumepewa hayaridhishi. Na ukiangalia kwa sasa hivi ile kazi kwa sababu inaendelea imeshafikia mwisho. Tumerudi kwa mkuu wa mkoa, naye anasema kwamba kazi ipo kule, ameshawaachia wale TANESCO pamoja na TAKUKURU. Tunachokuja kuhoji kwamba kazi imeshafika mwishoni. Nini kitafanyika kwangu mimi pamoja na wafanyakazi wenzangu ambao tumetoka mkoani asilimia kubwa? Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali yetu jaribu kuangalia swala kwa undani, hata kama inachunguza, jaribu kutupa mwanga kwamba nini mwelekeo wa hili swala letu na haki yetu ambayo tunaifanyia kazi sisi kama Watanzania.
Kwa sababu wale maforena wa kampuni ile ya Enego, ile project karibu inaisha. Je, sisi malipo yetu tutayapata vipi?
Mnadai shilingi ngapi?
Kwa wafanyakazi wote jumla tunadai milioni 36, ukiacha masupplier ambao walikuwa na wanatupeleka site transport na chakula. Wafanyakazi tu, mishahara ya wafanyakazi ni milioni 36.
Na kazi yenu ilikuwa ni nini?
Na kazi tulikuwa tunaifanya pale ni kazi ya equipment, kufunga zile disconnector, aluminium busbar na kazi ya stringing ambayo ndio tulikuwa tumeifanya pale na kufunga PI supporter. Wito wangu kwa serikali, tunaiomba serikali itusaidie katika tatizo hili.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.